Makonde kashaanza utani kwenye Insta story baada ya kuzungumza kwamba kwa sasa nchini Tanzania Simba amegeuka kuwa mjusi. And of course huu ni utani ambao unauma kwa mashabiki wa Diamond, lakini tayari inabidi wasikasirike. Harmonize kama kawaida yake kutumia upepo ipasavyo ni jambo ambalo anajua kutumia kabisa. And kwa sasa trending story ni kuhusu Diamond kupewa jina la mjusi kafiri. Kwa hiyo kwa sasa sio Simba na Masimba Dangote, bali ni Diamond Platnumz mjusi kafiri. Hili ndio jina ambalo tayari kashapewa na King, mfalme wa mziki Ali Kiba. Kwa hiyo kwa wale mashabiki kwa sasa wasikasirike, na ndio maana pia Harmonize kwa kupitia Insta story yake ameshaweka wazi kwamba kwa sasa Simba amegeuka kuwa mjusi kafiri. Hakuna msanii ambaye anamtambua kama Simba, hakuna msanii ambaye anamjua kama jina la Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa sasa jamani, exclusive kuanzia Harmonize na Alikiba wameshakubali kabisa jina la Simba limekufa. Kwa hiyo hata katika vijio vya utani vya hapa na pale inabidi kabisa ijulikane kwamba team Alikiba ni wameshapewa jina la Kenge kama ambavyo inakumbukwa Diamond alizungumza hivyo, lakini upande wa timu Mondi basi kwa sasa pia wameshapewa jina la Mjusi Kafiri. Jamani, hakuna na hakuhitaji makasiriko, kwa sababu nimekuwa nikiona pia mashabiki wa Diamond wameonekana kupanic sana baada ya kupewa hili jina la Mjusi Kafiri. Ukifuatilia comment nyingi nyingi, ukienda kwa upande wa Alikiba, ukiangalia pia posti ambayo ya mwisho aliyoposti Alikiba ambayo imejaza pia na kusheheni pia comment tofauti tofauti za mashabiki wa Diamond wakionekana kwamba wanamtukana sana Alikiba, na ukienda pia kwa Harmonize the same, mashabiki wa Wasafi kwa sasa wamekuwa wakiwatukana sana mashabiki wa Harmonize, lakini the same pia hata kwenye akaunti ya Harmonize na Alikiba ukienda unakutana na comment nyingi sana za mashabiki wa Diamond, na imeonekana hii ni baada ya kupewa jina la Mjusi Kafiri, mashabiki wa Wasafi wamekasirika, na hata pia kuna baadhi ya wasanii na wachambuzi pia wa mziki wameonekana pia kutopenda jina ambalo katoa Alikiba la Mjusi Kafiri. Lakini kumbuka kwamba huu ni utani ambao hauna mipaka. Diamond alianzisha, Alikiba amemaliza. Kwa hiyo makasiriko ambayo hayana msingi kwa upande wa hizi timu mbili, kati Kiba na timu Mondi, nafikiri sio mahala pake. Kwa hiyo jamani, mimi siko upande wowote, lakini nimekuwa nikiendelea kufuatilia kati ya hizi timu mbili jinsi zinavyoenda, ila mpaka sasa timu Kiba na timu Mondi, timu Mondi imeonekana kuelemewa kwa upande na asilimia kubwa sana. Ukifuatilia comment za mashabiki wa Alikiba umeonekana pia kuwanyoosha sana mashabiki wa Diamond, na pia tukifuatilia makasiriko, mashabiki wa Alikiba hawakasiriki sana kuliko mashabiki wa Diamond, na ndio maana kwa sasa mashabiki wa Diamond baada ya kupewa jina jipya la Mjusi Kafiri wameonekana kupanic na kutoka kabisa kwenye leli. Kwa mwisho wa siku timu Kiba wanazidi kukua kwa kasi na wanaonekana kabisa kwamba hata Alikiba akiachia ngoma ya Mondi wataendelea kufifia kama kawaida yao. Sasa cha msingi tukutane kwenye upande wa comment hapa ni timu Kiba na timu Mondi.